Safari moja huanzisha safari nyingine, na hii ilikuwa ni Samia Motocross ambayo ilifanyika hivi karibuni ndani ya jiji la Arusha, ambayo sasa imezaa vijana ambao watakwenda kuiwakilisha ardhi ya Tanzania katika mashindano ya pikipiki barani Afrika katika jiji la Marrakesh nchini Morocco.
Najisikia vizuri sana na tuombe Mungu tutaenda kufanya vizuri.
Maana huu mchezo ulikuwa unaonekana tu kama ni wa kiunihuni, sasa hivi tunaenda kutetea taifa.
Sijawahi kuenda Morocco, sasa itakuwa experience safi kuenda na kucheza na mtu unatoka Afrika Kusini, Zambia, kila mara Nigeria.
Oktoba 22, vijana wa Arusha, vijana wa Ngarenaro wakitokea au zao la Samia Motocross wataianza safari yao kuelekea jijini Marrakesh nchini Morocco.
Ombi langu kwenu, kila mtu ajiandae mkao wa kutafuta na kupambania ndoto yake. Mheshimiwa Rais, vijana hawa walikuwa wakipita mtaani wanaonekana ni vijana wasio na maana, na kwa sababu ulidhamiria na ukanituma niwape nafasi, leo wanaliwakilisha taifa katika mashindano ya motocross ya Afrika kwa kupitia zao la Samia Motocross Championship tulifanya pale Lakilaki, na vijana wengi wa mkoa wa Arusha mlishiriki. Tumepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika ya pikipiki, na watakaowakilisha Tanzania ni vijana kutoka Arusha.
Maana kwa mashindano mengine yanatokeaga, ila support ndio tulikuwa tunashindwa kupata, ila kwa sasa tumepata support kutoka kwa Mheshimiwa Makonda, tunamshukuru. Na sisi pia vijana tulijiandaa vema, na pia waliojiandaa kwenda Morocco tunawaamini na tumewapa mkono wafike salama na watashinda salama, na sisi pia tunaombea sana.
Wametumotivate kwamba na sisi tupashe sana, tusikate tamaa, na wao maana walianza chini na sisi iko siku tutafika huko hivi.
Wafanye vyema, yani kwa kuwa tunawakubali sana maraida wetu wa Tanzania. Wana uwezo mkubwa kama uwanja unavyoona hapa tumejengewa na Mheshimiwa Makonda, ni unastahili hadhi ya kwenda huko mbele.
Ndani ya mkoa wa Arusha tuna vijana wanaokimbiza magari, zamu yao inakuja. Ndani ya mkoa wa Arusha tuna vijana wazuri wanaojua kuimba na kuigiza. Vijana mkae mkao wa kula, nafasi mmepewa na Daktari Samia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.